Vipi mtazamaji wa Galaxi Media, leo ni Jumamosi, tumekutana ndani ya Gara Vibe tukipiga story za kiburudani, especially siku kama ya leo always huwa tunakuwa tuna movie. Si mnajua leo ni sikukuu, so make sure una movie pembeni ambayo utakuwa umechill nayo, unaangalia, una enjoy, una refresh na vitu kama hizo. So leo nimekuja na movie moja simple single, lakini ni moja kati ya movie ambazo zinafanya vizuri. Ni moja ya movie ambazo ziliwahi kutoka miaka ya nyuma, miaka 1900 na but wamekuja kuleta mwendelezo wake mwaka 2025 na movie hii imetoka Mei 23 mwaka huu. Movie hii bwana wanaiita Promo Queen ama unaweza ukaiita Fair Street. Promo Queen ni moja kati ya movie ambayo ilikuwa inawahusisha mabinti kadhaa waliokuwa azie kundi na walikuwa katika shule. Si mnaelewa zile movie za kishule shule. So movie hii inahusisha ni movie ambayo site zake zilikuwa ni maeneo ya shule, ni wasichana ambao walikuwa wanasoma but walikuwa ile gangs, unaelewa maisha ya shule, ile gang fulani hivi, walikuwa cute girl wanavyojiita wao, yani walikuwa wanapambania taji la promo. Ina maana mrembo zaidi ama mtu ambaye atafanikiwa kushinda katika mashindano ya promo basi atavikwa taji la promo. So mabinti hao walikuwa wanapambania, they was as a group, lakini kadri siku zinavyoendelea na kuwafanya kuwa maarufu shuleni hapo, kuna vitu vibaya vikaanza kuwatokea, yani wakawa wanauawa mmoja baada ya mwingine. Walikuwa wanauawa na nani? Walikuwa wanauawa na mtu asiyejulikana. Sometimes unaweza ukashangaa mtu akajichukua akaanza kujikata mwenyewe akajichinja, and they don't know ni nini kilichokuwa kinaendelea, but walikuja kupata mauaji ya kutisha, kwa maana ilikuwa ni vitu visivyo onekana. Sometimes anaonekana but they don't know ni nani. Ni moja kati ya movie ambazo zinafanya vizuri, zimepata wakosoaji wengi in positive way. So ni movie ambayo inafanya vizuri sana sana sana. Wahusika wakuu wa movie hiyo kulikuwa kuna mwanadada India Flower, huyu ambaye aliigiza kama Roli Ganja, lakini pia kulikuwa kuna Suzanna Son ambaye aliigiza kama Tiffany Falconer, lakini kulikuwa kuna Fina Straza, lakini yeye aliigiza kama Nancy Falconer, walikuwa ni ndugu hawa. Lakini pia kulikuwa kuna Chris Kileni ambaye aliigiza kama Danny Falconer. Kulikuwa kuna Lil Taylor ambao aliigiza kama mama wa Lori. So lakini pia wa mwisho alikuwa anaitwa Catherine Waterston ambaye aliigizwa kama mwalimu wa shule hiyo. Hawa ndio waigizaji ambao ukiangalia movie hii utakutana nao most of the time. So ni moja kati ya movie nzuri sana ambayo ilifanya vizuri, lakini movie hii imeigiziwa Canada. Ni moja kati ya movie ambayo ilichukua mazingira tofauti tofauti ya mji wa Canada. Unajua mji wa Canada the way ulivyokaa ni mji fulani hivi amazing. Na kwa upande wa movie hii is better than. Filamu hii iliongozwa na Matt Palmer ambaye aliandika maandishi ya filamu hiyo kwa kushirikiana na Donald Molares. Hawa ndio watu waliongoza, lakini pia walihusika katika kuandaa movie hii. Ni short movie lakini ni bonge la movie. Hakikisha unakaa nalo siku ya leo, especially siku ya sikukuu ama weekend, una enjoy, unaangalia. Call me Jojo TZ, tukutane baadaye, utakuwa umetisha zaidi.